Mamelodi Sundowns pamoja na Al Ahly ya kule Misri. Mechi inafanyika pale Afrika Kusini. So kuna mechi nyingine ambayo tunazungumzia inafanyika hapa Tanzania baina ya Simba Sports Club na itacheza na Stellenbosch ya kule Afrika Kusini. Kuna mechi zinapigwa, mechi za moto sana. Kuna mechi ya Pyramid pamoja na Orlando Pirates, zote hizi zinapigwa ndani ya weekend hii, mechi za moto kabisa. Kuna wiki moja ambayo ya mkimbizano, tunasema hii ni wiki ya moto sana. Kuna mechi ya Constantine versus wanacheza na Balkanas. Hawa ni mabingwa wamezoea kuchukua kikombe kidogo, wana challenge Balkanas ya kule Morocco. Na tukiangalia hapa kwenye hii system kuna timu tatu zimesalia ambazo zinatoka ukanda huu ukanda wa kaskazini. Tunazungumzia Balkanas, tunazungumzia Constantine, tunazungumzia no, kuna timu nne, tunazungumzia Balkanas, tunazungumzia Constantine, tunazungumzia Pyramid, tunazungumzia pamoja na Ahli yenyewe. So ukiangalia hapo unakuta ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara kuna Simba Sports Club ya Tanzania, kuna Orlando Pirates na kuna Stellenbosch pamoja na Mamelodi Sundowns. Timu zimegawanyika timu nne nne, nne kutoka ukanda wa kaskazini na nne kutoka ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Hii inaashiria nini? Hii tunaweza kusema inaashiria ni kukua kwa soka la ukanda wa jangwa la Sahara, kusini mwa jangwa la Sahara. Ukanda huu umekuwa sana kisoka na ndio maana tunashuhudia raundi hii imepeleka timu nne nusu fainali, tofauti na misimu yote. Hii nusu fainali timu nne tunazungumzia ni kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Tukizungumzia mechi ambayo ni dume na watu wengi watakuwa wanaiangalia ni mechi ya Ahly pamoja na Pyramid, Ahly pamoja na tunazungumzia Ahly pamoja na Mamelodi, na mechi ambayo itakuwa nyingine ngumu kabisa itakuwa inaangaliwa ni Orlando Pirates ambaye amekuja kufanya surprise kubwa kwenye soka, japokuwa alikuwa yuko vizuri, ila msimu huu amefanya surprise kwenye mashindano ya klabu bingwa. Amefika nusu fainali kibabe, ameondosha vigogo, ameondosha mibuyu huyu Orlando Pirates. Vile vile kuna mechi ambayo sasa hii tunasema kimeumana, kwa sababu kimeumana ni Stellenbosch ambaye ni timu ngeni kwenye mashindano haya lakini wameonyesha wonders, wamekuwa na surprise kubwa sana katika msimu huu. Surprise yao wameanza kutoa baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinategemewa kabisa kuchukua kombe la shirikisho. Miongoni mwa timu hiyo ambayo ilikuwa inategemewa ni Zamalek ya kule Misri, lakini Zamalek amefungwa akiwa nyumbani baada ya kusale ugenini, nyumbani akaenda akakosa matokeo, akashindwa kufuzu hatua hii ya nusu fainali. So maana yake ni nini? Maana yake kwamba Stellenbosch anakuja kucheza na Simba, na kipindi ambacho anakuja kucheza na Simba, Simba ambayo inahitaji matokeo, inahitaji fainali. Tutashuhudia miongoni mwa mechi ngumu, mechi dume, tunaenda kushuhudia pale Amaan Complex pale Zanzibar. Hii itakuwa ni mechi dume haswa haswa, kwa sababu hii nusu fainali ya kwanza inapigwa Tanzania na tena Zanzibar. Simba anahitaji kwenda fainali, Stellenbosch anahitaji kufanya wonders, kuonesha kwamba hakubahatisha kumtoa Zamalek, na yeye anahitaji kwa mara ya kwanza kabisa kufika fainali kwenye kombe la shirikisho. Hii itakuwa sio ya kawaida. So turudi kwenye mechi nyingine ambayo tunasema ya Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns ambayo inafanyika pale Afrika Kusini, nusu fainali ya kwanza. Hii inaitwa nusu fainali ya kibabe, nusu fainali ya kisasi, nusu fainali ya kila kitu, imebeba mjumuisho wa mechi ngumu barani Afrika, kwa sababu hawa wamba wana historia ya kukutana mara kwa mara mpaka kufikishiana mzigo wa goli 5 mtu kufungwa. So hii inakuwa sio ya kawaida. Maana yake ni nini? Maana yake Afrika inaenda kushuhudia mechi ngumu wiki hii ambazo watu wanahitaji kufuzu hatua ya fainali kwa raundi ya kwanza hii, kutengeneza matokeo mazuri, kutengeneza gepu zuri la raundi hii ya kwanza, nusu fainali ya kwanza, then nusu fainali ya pili iwe rahisi kwa upande wa hizi timu ambazo aidha zinazocheza nyumbani, aidha zinazoenda kucheza ugenini. Hii inaleta heshima na inaleta ubora wa quality ya soka.